Sio mtaalamu.
Eh?
Ndiye mtaalamu.
Unapatikana wapi sasa hivi ndugu yangu?
Patikana Mbagala. Simba.
Unaingia kweli leo? Leo unaingia kweli hapo ndani?
Kwa nini? Nakula maisha tu wasafi ndugu yangu.
Ah, maisha hapa mwanangu, kazi ngumu hizi ndugu yangu.
Eh?
Kazi ni ngumu, kazi ni ngumu.
Ah, kazi na gani ndugu yangu nakula maisha tu.
Mambo ni magumu mwanangu. Shabani Ajali na yeye kumbe yuko kwenye hizi mbanga.
Ah, kaja na kama shabiki. Wewe kwa mambo ya chama chama wewe. Kumbe naingia kwenye kamera yako.
Anaonekana. Wacha ujinga na wewe. Unajua huku tuongea wote tumesikika huku. Pale wanaingia kwa kadi eh?
Hapa.
Pale.
Kule ndo kwa kadi, ila hapa unaingia tu yoyote.
Unaingia?
Hapa unaingia yoyote tu anaingia hapa. Ila kule ndo unaingia hapo na kadi. Ngoja nifanye mpango na kama nipo na Shabani Ajali.
Una Shabani Ajali?
Nikiingia na gari la kuna gari la Global.
Unamshuti issue za chama chama ama?
Eh?
Unamshuti issue za chama chama ama?
Unasema?
Unamshuti issue za chama chama Shabani ama?
Nakwambia sasa kwa mambo ya chama chama.
Eh, naelewa. Nilikutana naye mawasiliano Sinza bali.
Ile pia bidi kutana naye niingie na gari la TV3.
Mimi sijawahi ujue kuziangalia game live za Simba na Yanga.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza.
Yaani leo ndo mara ya kwanza.
Unaambia una ticket? Unaingiaje?
Natamani ila najua sitashindwa tu.
Leo kitanuka sana hapo uwanjani.
Utaforce tu.
Ni bwana vipi ase?
Leo nafikiri leo naona kama vile wananchi wamekuwa wengi sana kuliko hata wana Simba.
Leo wananchi ni wengi sana kwa sababu leo ni timu yao pendwa ambayo inacheza. Yanga Africa lazima tuondoke na pointi 3. Na sio pointi 3, tuna mpira tunaocheza. Na sio mpira, tuna magoli tunayafunga. Na sio magoli tu. Yaani ni kweli mzee.
Wana Simba leo wana Yanga wanakuambia kwamba leo mpira wanaocheza leo.
Eh?
Leo mpira wataupiga mwingi wanakuambia wana Yanga.
Ah, ukweli mpira utakuwa ni mgumu sana kwa pande zote mbili, Simba na Yanga.